Hali ya usalama katika Liberia ni peaceful, ijapokuwa changamoto ya Ebola. Na hiyo changamoto ya Ebola, sisi wanajeshi wa Umoja wa Mataifa tunajua, tumeshajua namna ya kuishi katika Liberia tukiwa tumejikinga katika hiyo kupata hiyo maradhi. Lakini yenyewe maradhi inasambaa katika wananchi na iko hali sio nzuri katika upande hiyo ya maradhi. UNMIL imekuwa kule kwa miaka 11 sasa, na wakati Ebola ililipuka mwezi wa 3 March, tulikuwa kule na tuliweza kustandi na kujua ni vipi hii ugonjwa tunaweza kujiepuka naye na kuanza kusambaza hiyo habari katika nchi mzima, tukitumia njia mbalimbali, moja yake ikiwa tuko na UNMIL radio ambayo inatumia lugha kama 16 za kienyeji huko kusambaza hali ya kujikinga katika hiyo ugonjwa, na vile vile kusambaza makaratasi na pale pale kuelimisha watu namna ya kuepukana na hiyo maradhi. Kwa hivyo tumekuwa kule tangu hiyo wakati, na wakati sasa, wakati mission mpya ya kuangalia maneno ya Ebola imekuwa formed, sasa hata sisi tunapata nguvu kwa sababu hiyo mission itakuwa na uwezo ya vifaa in terms of ile vifaa vyote vinaletwa katika hiyo na kuangalia maneno ya Ebola wenyewe. Kwa hivyo tunaendelea na tunaona ikiwa ni mzuri UNMIL imewekwa kwa sababu itaangalia hiyo hali ya hiyo ugonjwa katika Liberia, katika Sierra Leone na pia katika Guinea. Kwa wanajeshi wenzangu haswa kutoka Umoja wa Mataifa ni kwamba tungali tumeamua kukaa na kupeana usalama ili hii ugonjwa ipigano naye ikuishie pahali hiko kuliko kuikumbalia iende ienee kupita pahali hiko. Kwa hivyo sisi tuajipa moyo, tunajua namna ya kuepukana na hiyo ugonjwa na tunajua tukipigana ikuishie pale ni afadhali kuliko kuikumbalia iende katika ulimwengu mzima. Kwa wananchi wa Liberia nawaambia hiyo ugonjwa iko na ni ukweli na inaua, na kitu mzuri ni kuamini wale wataalamu scientist wanatuambia iko, just like vile tunajua malaria iko na tunajua inaua, lakini hatuwezi kuiona. Hatuwezi kuona Ebola, hatuwezi kuona malaria, lakini iko, tunajua inaua. Kwa hivyo tufuate maoni ya wataalam, tufuate zile njia wanatueleza na tusimame pamoja na tutamaliza Ebola katika Liberia.